Salam, ni kusalimu mwana michezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Mimi napenda kupaita Kilingeni, sehemu ambayo tunazungumza kimichezo kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yote huwa tunagusa kukuletea mwanamichezo kile ambacho tunatamani kupata kupitia Mpenja TV. Top trending story kwa Afrika upande wa mpira wa miguu ni African Football League AFL ambao ufunguzi wake unafanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Ahly kutokea Misri. Tunaanza kuhesabu siku. Zimesalia takriban siku mbili kuifikia Ijumaa, siku ambayo mchezo huo utakwenda kupigwa majira saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Liweke hilo kando. Leo nazungumza na Abdallah Hassan, mchambuzi wa mpira wa miguu. Tunagusa hasa kuwahusu Al-Ahly. Tumezungumza mengi kuhusu Simba. Kila mtu anafahamu kuhusu ubora wa Simba. Lakini tunakuja upande wa pili, au Ahly wakoje, tunakwenda kutarajia mchezo wa namna gani kiufundi, historia yao kwenye michuano mikubwa, wanakuwaje kwa sasa, ni Ahly yenye ubora kiasi gani na timu yao imekamilika, ina nyota hatari kiasi gani. Naitwa Diego, picha na kupa Olive Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Karibu sana, tunapewa nguvu kubwa ya kutosha na Vunja Bei ambao hawa ni wauzaji wa nguo, jezi za Simba, Yanga, Singida Big Stars, jezi za Namungo, Southern Killers pia zinapatikana kwao, viatu vikali. Dar es Salaam ni Sinza madukani na Kinondoni Studio pia unawapata hawa Vunja Bei kwa uaminifu mkubwa kabisa na bei safi ni elekezi, na nje ya mikoa ya Dar es Salaam pia Vunja Bei wanapatikana. Karibu sana tuzungumze na Sheikh Abdallah Hassan bana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia zaidi kwenye hii interview tunayokwenda kumzungumza na uhusika wako vinaendana.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, kwa sababu kwanza jina langu tu linaakisi kwamba mimi ni mtu wa huko.
Okay, tuanze Abdallah.
Yeah. Mubarak Hassan.
Okay, Abdallah Mubarak Hassan.
Ndio, ndio.
Okay, mtazamaji, kama umesikia vizuri, ukilitamka kwa usahihi lazima ufuatie zile sheria za matamshi ya Kiarabu zile ama kanuni.
Ndio.
Abdallah Mubarak Hassan. Sio Hassan ya Hassan.
Sio Hassan. Yeah, Hassan. Ndio, ndio.
Bana, karibu sana Mpenja TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana na nafurahi sana kupata nafasi kama hii, na nahakikisha leo nitaweza kuwapa watazamaji wetu kile kilicho bora, watajua kwa undani vitu vingi kupitia kidogo ambacho nimejaliwa inshallah.
Ahly wanakaribia kutoa bongo. Kwa taarifa ambazo bado hazijakaa vizuri, siku sio nyingi watawasili hapa Tanzania na kufanya maandalizi yao ya mwisho, mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa ufunguzi wa AFL dhidi ya Simba. Tumewazungumza sana Simba. Vijiwe vingi vya kimichezo vinawazungumza kuhusu Simba na ubora wao na kile ambacho wanaweza kumuonyesha Ahly, pia historia ya Simba kwa michezo ambayo imepita. Tuwazungumze zaidi Ahly kwa mwanamichezo ambaye afahamu. Tunakwenda kuwashuhudia Ahly wa namna gani? Ukiangalia ukubwa wake, namna anavyokuwa mtu hatari kwenye michuano mikubwa ambayo huwa anashiriki kwa misimu iliyopita na msimu huu pia, hususan michuano hii ya AFL ambayo ni mipya.
Yeah, of course kila mtu anajua nafikiri kama Al-Ahly ni miongoni mwa timu bora zaidi barani Afrika na ndio timu ambayo ina mafanikio zaidi, sio barani Afrika tu, duniani, kwa sababu ni timu ambayo ina mataji mengi ya ligi kuu, mataji 43, lakini vile vile mataji ya Egyptian Cup, mataji 38 pamoja na Egyptian Super Cup mataji 13. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengeka, umenielewa? Ina timu ambayo imejengeka na imeundwa kwa ajili ya kucompete. Yeah, lakini vile vile jambo ambalo nahitaji kulizungumza leo ni kwamba ile Al-Ahly kwa undani wake ni klabu ya aina gani, lakini vile vile Simba wategemee kwa asilimia fulani kukutana na kitu cha aina gani kulingana na ubora wa sasa hivi ambao Al-Ahly wako nao. Umeelewa? Kwa sababu yeah, of course, kwa sababu Al-Ahly ni timu ambayo siku zote kila michuano ya Afrika inavyokuwa inaundwa yenyewe inakuwa inaangalia kujiestablish na kutengeneza ile historia yake katika dhana zima ya kuchukua mataji. Kwa hiyo Al-Ahly inakuwa hivyo, na ndio maana ina majina mengi ya kiutani. Ukienda kule Egypt au Misri kwa lugha yetu, utakutana na majina mengi ambayo yanaakisi ukubwa wa Al-Ahly, ikiwemo Nadi Al-Watania, manake klabu ya Wazalendo, Nadi Ash-Shayatin Al-Humri, manake klabu ya yani Red Devils, manake mashetani wekundu, umeelewa. Lakini vile vile Nadi Al-Mered Al-Ahmar, manake Red Giant, yani ni kama klabu fulani kubwa sana.
Kubwa jekundu.
Yeah, yani of course wana majina mengi. Kwa hiyo hii inakupa ile picha halisi. Lakini ukijaribu hata kufuatilia kwenye historia Katika misimu 10 ambao Al-Ahly wamekuwa wakishiriki kwenye ligi ya mabingwa, wamefanikiwa kufika fainali 6. Ya, wamefanikiwa kufika fainali 6, lakini fainali ambazo wameweza kutoa mataji ni fainali 3. Manake msimu uliopita waliwafunga Wydad Casablanca. Ilikuwa ni mara ya pili mfululizo wanakutana kwenye fainali. Mara ya mwanzo ilikuwa ni 2021 22. No. Nataka nianze from descending, manake nianze chini kuja juu ili nisimchanganye msikilizaji, au sio?
Kwenda juu.
Manake ni kwamba 2016 17 Al-Ahly ilifika fainali ya CAF Champions League na mpinzani wake kwenye fainali alikuwa Wydad. Wydad kipindi hicho 2017. Kwa hiyo Wydad ilikuwa chini ya kocha Hussein Wamuta kwa wakati ule, na Wydad ilikuwa ina kikosi bora sana. Umeelewa? Wydad ilikuwa ina kikosi bora sana kwa wakati ule, na safu yake ya ulinzi ilikuwa inaongozwa na Ibrahim, na anamaanisha Ashraf Benchikha, ambaye huyu ni mbaya wa Al-Ahly. Nafikiri mashabiki wengi wa Al-Ahly ukiwauliza, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwasumbua sana Al-Ahly ni pamoja na Ashraf Benchikha, kwa sababu ukiachana na kwamba katika fainali zile alifanikiwa kufunga goli na kuweza kuasisti, lakini vile vile fainali ambao walicheza dhidi ya Zamalek 2019-20 Ashraf Benchikha aliwafunga Al-Ahly. Umeelewa, katika ushindi wa Al-Ahly wa bao 2-1, lakini Ashraf Benchikha aliwafunga, lakini akiwa Zamalek pia kwenye ligi aliwafunga mara 2. Kwa hiyo amecontribute magoli 7 dhidi ya Al-Ahly peke yake, ndo alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini upande wa kulia alikuwa anacheza Mohamed Ounajem. Mohamed Ounajem ambaye watu nafikiri watakuwa wanamkumbuka kama waliangalia mechi ya Wydad na Simba Sports Club msimu uliopita, alikuwepo na anaunda safu ya ushambuliaji, lakini aliwahi kwenda Zamalek. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia alikuwa anaunda eneo hilo la ushambuliaji. Lakini upande wa kushoto kulikuwa kuna Ismail El Haddad, lakini safu ya ulinzi ikiundwa na viungo watatu. Ibrahim Nakash, ambaye huyu Ibrahim Nakash ni miongoni mwa viungo bora zaidi. Wakati anasajiliwa kutoka Difaâ El Jadida watu waliongea sana, huyu mchezaji gani kazeeka, kwa sababu alisajiliwa akiwa na miaka 32. Kwa umri umeenda, lakini age go.
Umri umeenda. Ejigo kiutaki mtani mtani anasema ejigo.
Lakini matokeo yake ni kwamba yeye kutokana na experience yake na uwezo wake tactically aliweza kuisaidia Wydad kuweza kutoa ubingwa wake wa pili, lakini vile vile ulikuwa ni wa kwanza baada ya kupita miaka 26. Manake toka wamechukua mara ya mwisho kabla ya 2017 ilikuwa mwaka 1992. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa captain katika kikosi kile ambacho kilitoa ubingwa, lakini kulikuwa kuna Walid El Karti pamoja na Salahuddin Said.
Okay.
Umeelewa? Hicho ndo kikosi ambacho kilikuwa kina. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inajiweka, lakini kwenye safu ya ulinzi kulikuwa kuna Mohamed Ouattara ambaye ameshawahi kupita Simba Sports Club, lakini vile vile Momo, lakini kulikuwa kuna Yusuf Rabeh ambaye Yusuf Rabeh alikuwa ni towering center back, yani center back mzito sana, ni center back mzuri na alifanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha michuano ya CAF msimu wa 2017.
Yeah. Momo, mimi napenda kuitaga Momo Utara.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kikosi cha lakini kwa upande wa Al-Ahly pia kulikuwa kuna watu, umeelewa, kulikuwa kuna watu, lakini kulikuwa kuna wachezaji wenye uzoefu akiwemo Walid Azaro, Morocco huyu, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri kipindi kile, lakini Walid Suleiman, kulikuwa kuna Mohamed Zakaria ambaye nafikiri baadhi ya watu watakuwa wanajua kwamba alipata matatizo ya kufeli kwa mishipa na kupooza kwa mwili, ya maarufu sana, anapenda kushangilia kwa kuweka mikono hivi kama anabana masikio, ya alikuwa anaunda kikosi kile kwa wakati ule. Kwa hiyo ni vikosi ambavyo vilikuwa vina mafundi, lakini Al-Ahly huwa hawaridhiki baada ya kupoteza. Kocha alikuwa Hossam El Badri, wakamfukuza, akasajiliwa kocha mwingine ambaye ni Patrick Carteron, ambaye yeye naye alikuja kukutana na balaa lake kwenye fainali msimu unaofuatia wa 2017 18, wakacheza na Esperance Sportive de Tunis. Ya kipindi kile Esperance Sportive de Tunis 2018 ilikuwa inanolewa na kocha Moin Shaban. Ya Moin Shaban ndo alikuwa anaiongoza Esperance de Tunis ambayo pia ilikuwa ina mafundi wakina Taha Yasin Khanisi ambaye yeye alikuwa miongoni mwa washambuliaji waliounda kikosi bora cha msimu ule. Katika safu ya ushambuliaji alikuwemo na Pesitau nafikiri katika kikosi cha bora cha msimu ule. Lakini kulikuwa kuna kina Saadi Bukhair pamoja na Badri Anis ambao wao ndio walipeleka kilio katika mechi ya pili ambayo ilifanyika katika dimba la Olympic Hamad Ben Begradi huko nchini Tunisia.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nini mantiki? Maana yake ni kwamba Al-Ahly sio timu ambayo inaridhika.
Umeelewa? Kwa sababu ukijaribu kuangalia katika fainali ambayo nafikiri iliwauma zaidi Al-Ahly ni hii ambao walicheza na Esperance de Tunis, kwa sababu mchezo wa kwanza walifanikiwa kushinda kwa mabao 3-1. Umeelewa? Lakini ikaenda kufanywa comeback ya hatari kule nchini Tunisia, wakafungwa 3-0. Umeelewa? Na walopeleka kilio ndo alikuwa Saad Bukhair pamoja na Anis Badri. Saad Bukhair alifunga mabao mawili, Anis Badri alifunga bao moja, lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Yusuf Belaili Mwalgeria, fundi sana, alikuwepo kwenye kikosi. Katikati kulikuwa kuna Ghailel Chaaleli pamoja na Fosim Kulibali, walikuwa wanaunda lile eneo la kiungo, lakini kwenye center back kulikuwa kuna Khalil Chammam pamoja na Mohamed Ali Yakub, alafu golini kulikuwa kuna Muaiz Ben Sharifia. Hicho ndo kilikuwa kikosi cha mafundi wa Esperance Sportive de Tunis.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hiyo ilikuwa ni fainali ya pili, mara mbili mfululizo wanapoteza. Msimu unaofuatia kwanza katika 2015 kuanzia 2015 wamechukua ubingwa wa ligi kuu mara tano mfululizo. Lakini katika ubingwa wa ligi kuu mara tano mfululizo wamefanikiwa kucheza fainali tatu. Mbili walipoteza dhidi ya hiyo Wydad ambayo nimeshatoka kuelezea, na dhidi ya Esperance Sportive de Tunis nimetoka kuelezea pia. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wakaja kucheza tena fainali nyingine dhidi ya Zamalek 2019 20.
Okay.
Umeelewa? Kocha ndo alikuwa Pitso Mosimane. Aliichukua timu juu kwa juu kwa sababu timu ilikuwa chini ya Rene Welda ambaye alifanikiwa kueliminate Mamelodi Sundowns, baadaye ndo akaichukua sasa Pitso Mosimane. Kwa hiyo ile fainali walicheza dhidi ya Zamalek ilikuwa ni mkondo mmoja tu, wakashinda bao 2-1. Zamalek ilikuwa ina mafundi pia. Umeelewa? Sababu nataka nigusie kwamba ili uweze kumfunga Al-Ahly au ukikutana naye, umeelewa, unatakiwa uwe vipi kulingana na historically yeye huwa anakutana na watu gani kwenye finali au kwenye knockout stage.
Nakuelewa. Nakuelewa Sheikh.
Kwa hiyo Zamalek ilikuwa ina mafundi pia, umeelewa? Ilikuwa ina Ashraf Benchikha ambaye nimetoka kumuelezea, alikuwa mwiba mkali sana kwa Al-Ahly. Umeelewa? Lakini ukiachana na Ashraf Benchikha, kulikuwa kuna fundi mwingine anaitwa Ahmed Said maarufu, jina maarufu wanaopenda kumuita ni Zizu.
Zizu.
Ahmed Said bin Zizu. Ya, huyu ni kiungo mshambuliaji mzuri sana, walimsajili kutokea Sportive Chaves ya nchini Portugal, yani Ureno. Lakini vile vile kulikuwa kuna Abdulrazak ya Mahmud Abdulrazak Fadlala. Huyu umaarufu wake wanamuita Shikabala, captain
Shikabala, fahlala.
ya Fadlala.
Kama kuna flow fulani ya maneno yanakwenda. Sawa.
Shikabala captain. Alafu kulikuwa kuna Mohamed Mustafa ambaye amecheza Nantes, amecheza Galatasaray, mpaka sasa hivi yuko Galatasaray. Alikuwa anaunda kikosi cha Zamalek. Ukijaribu kuangalia profile ya hawa wachezaji ina quality kubwa.
Ni quality kubwa.
Umeelewa? Kwenye eneo la kiungo kuna Tarik Hamed pamoja na Ferjani Sassi. Ferjani Sassi ni miongoni mwa viungo bora zaidi wa Tunisia ambao wamefanikiwa kucheza katika ligi ya Misri. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutengeneza kikosi ambacho kingeweza kucompete na Al-Ahly. Lakini ilikuwa mara nyingi unapokutana naye kwenye hatua fulani inakuwa ni ngumu sana kunini. Kwa hiyo katika fainali hizi tatu walifanikiwa kuchukua hiyo dhidi ya Zamalek na kocha ndo alikuwa Pitso Mosimane.
Sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini 2021, 2020 2021 nafikiri watu wanakumbuka ni dhidi ya Kaizer Chiefs.
Yeah.
Ya Mahosi walichezea chuma 3-0.
They are Marcos.
Lakini vile vile msimu ulioisha 2022 23 wametoa tena ubingwa. Umeelewa? Wamewafunga Wydad. Lakini kabla hapo washai kukutana na Wydad wakafungwa. Kocha alikuwa Walid Regragui. Nafikiri watu wanaelewa balaa lake kwenye michuano ya World Cup. Alisaidia Morocco kuweza kufika nusu finali kwenye World Cup. Yeye ndo alikuwa kocha ambaye aliweza kuwazuia pena Al-Ahly. Kwa hiyo Al-Ahly karibuni wamezuiliwa na Wydad mara mbili, chini ya Hussein Amuta, chini ya Walid Regragui. Umeelewa? Na kikosi kile kilikuwa kina mafundi. Guy Benza Mkongo Brazzaville mmoja alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji. Lakini vile vile kulikuwa kuna wakina Ayman El Hasuni, wakina Yahya Jebran, umeelewa? Lakini kulikuwa kuna mwamba mmoja aitwa Zuhair El Mutarraj ambaye yeye ndo alifunga mabao yote mawili katika fainali ya mkondo wa pili. Lakini kulikuwa kuna kina Reda Jadi, umeelewa? Yahya Jebran alikuwa anapea na Jalal Daud kwenye eneo la safu ya kiungo. Kulikuwa kuna kina Arsene Zola, lakini vile vile kuna kina Amen Ferhan El Amlud Ayub pamoja na huyu fullback wa huko alikuwa anaitwa Yahya Atiat Allah ambaye yeye alikuwa ndo miongoni mwa mafullback bora Barani Afrika, ambao naye alikuwa alificha mpaka kwenye kikosi cha World Cup cha Walid Regragui ambayo kilishiriki michuano ya World Cup mwaka jana. Hichi ndo kilikuwa kikosi ambacho, na golini kulikuwa kuna Elmoti ambaye alikuwa amechukua nafasi ya huyu goalkeeper mwingine ambaye ni sorry, kwa sababu Elmoti alikuwa ni backup goalkeeper. Goalkeeper mwenyewe anaitwa goalkeeper mwenyewe ni Tagnaouti, Ahmed Reda Tagnaouti, ambaye yeye alikuwa mpaka ameficha kwenye kikosi cha World Cup pia. Kwa hiyo hichi ndo kilikuwa kikosi ambacho kiliweza kumng'oa ubingwa au kumpiga Al-Ahly kwenye fainali. Lakini msimu uliopita wameshindwa chini ya Sven van der Broek. Hiyo ni kwa kifupi tu nimekupitisha kwenye historia ya Al-Ahly katika michuano ya klabu bingwa Afrika ambayo inashabihiana fulani na michuano ambayo imekuwa ikiletwa.
Sawa.
Yeah.
Nimekuelewa vizuri sana. Tuwazungumze kuhusu sasa hivi. Simba anakwenda kukutana na quality aina gani? Kikosi cha Ahly sasa hivi kina quality kubwa kiasi gani? Nani hatari zaidi?
Okay.
Kipi ambacho Simba watarajie kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja wa Ahly?
Of course kwanza kabisa mimi linapokujaga swala la timu kama Al-Ahly, umeelewa, au Mamelodi, mara nyingi mimi huwa nasemaga kitu kimoja kwamba of course kunakuwa kuna wachezaji ambao ni very talented na wanakuwa na threat kubwa kwenye eneo la mpinzani, lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba Al-Ahly as a team ni miongoni mwa timu bora, lakini naweza nikakudadavulia baadhi ya wachezaji ambao ni hatari zaidi na pengine kama ukiwaachia kidogo nafasi wanaweza kukuadhibu, umeelewa? Kwa maoni yangu mimi nitaanza na Mahmoud Abdel Moneim au kwa jina maarufu Kahraba, Mahmoud Kahraba. Huyu kwanza ni kiungo, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini mara nyingi sana anapenda kutumika kama center forward. Kwanza ndo mfungaji bora wa kombe la shirikisho msimu uliopita, amefunga mabao 6. Hakuna amefungamana na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns ambao wote wana mabao 6. Yeah, of course huyu ndo mchezaji ambaye ni threat kwenye kikosi cha Al-Ahly. Lakini hakuja Al-Ahly tu hivi hivi. Kulikuwa kuna uzito kwenye usajili wake kwa sababu alitoka Zamalek ambao ni arch rivals, manake ni wapinzani wa jadi wa Al-Ahly. Kwa hiyo kulikuwa kunatumika namna nyingi ya kuweza kumuiba yule mchezaji kuja kucheza kwa miamba hii ya Cairo, kwa sababu kutoka amekuja 2020 amekuwa akiingia mara amekuwa na misukosuko ya kufungiwa mechi kutokana na migogoro yake yeye pamoja na klabu yake ya zamani ambayo ni Zamalek, ikiwemo kuna mechi alifunga bao akaenda kuimba nyimbo ambazo zinaakisi kuwakebehi mashabiki wa Zamalek pamoja na bodi, akafungiwa mechi 12. Lakini vile vile usajili wake ulikuwa umezungukwa, manake alisajiliwa katika klabu ya CD Chiefs ya Ureno, baadaye akazunguka, manake hakudumu sana, akaja kusajiliwa na Al-Ahly. Kwa hiyo
Alitoka Zamalek kwenda Ureno ili yani kwa kama roundabout U-turn.
yani kama U-turn kama ilivyotumika kwa Imam Ashour ambaye pia nitakuja kumwelezea. Imam Ashour ambaye ni usajili mpya, naye ametoka Midland, amezunguka mwezi Januari mwaka huu, ameenda Midland. August anatua Al-Ahly. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ni Al-Ahly wana mbinu zao wanapomtaka mchezaji mkubwa katika kikosi ambacho kinakuwa kimeshindikana. Lakini ukiachana na hivyo ni mchezaji ambaye ana threat kubwa. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana threat kubwa na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufunga goli. Msimu uliopita ukiachana na kufunga magoli 6 kwenye CAF Champions League, lakini vile vile alifunga mabao 7 kwenye ligi. Unajua kwenye ligi Al-Ahly msimu uliopita walikuwa hawana wafungaji wengi bora. Katika ile top list ya wafungaji bora Al-Ahly, mtu ambaye alifunga mabao mengi alikuwa Mohamed Mustafa. Umeelewa? Sasa kulikuwa kuna Ali Maaloul ambaye naye amefunga mabao 7, alafu ndo kuna huyu Mohamed Kahraba ambaye naye amefunga mabao 7. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba kwenye ligi huwa wanacheza lakini katika namna fulani ya kuzoea, kwa sababu wameshachukua sana, kwa sababu takriban makombe 7 katika misimu 10, ni kitu ambacho wamezoea. Lakini inapokuja kwenye CAF Champions League unaona balaa lao. Lakini wa pili ni Percy Tau. Ya, nafikiri kila mtu anamjua, ni South Africa. Ni miongoni mwa silaha bora sana kwa kocha Hugo Broos, kocha wa timu ya taifa ya Bafana Bafana, manake South Africa. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye amecontribute magoli mengi zaidi msimu uliopita kuliko mchezaji yoyote, akiwa ameassist goli 4 na kufunga pia goli Goli 4. Kwa hiyo anakuwa ana jumla kucontribute magoli 8 kwenye CAF Champions League msimu uliopita tu. Japokuwa kwenye ligi hakufanya vizuri sana. Alifunga mabao matatu tu, alifunga Al Ismailia, alifunga Al Ittihad pamoja na Future. Bas, hakufunga magoli mengi, alifunga mabao matatu. Lakini kwenye contribution yake kwenye CAF Champions League alikuwa mchezaji mwenye contribution nyingi akiwa na assist 4 pamoja na mabao 4, jumla amekuwa amecontribute mabao 8.
Haya, nimezungumza na Abdallah Hassan. Mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana kuhusu Al-Ahly, ubora wao kwa sasa, kimbinu wanacheza vipi, historia yao kidogo, michuano mikubwa huwa inakuwa ni timu ya namna gani. Pasina shaka leo tutakuwa tumefunga lile pazia la kuwafahamu Ahly. Kinachofuata ni kusubiri mchezo wa ufunguzi wa michuano ya AFL kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam Ijumaa majira saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na kwenda kupigwa mbunge ya dakika 90 za nguvu pale. Sio Tanzania tu, Afrika kiujumla yote itakuwa inatizama Benjamin Mkapa nini kinakwenda kutokea. Mwenyeji ni Simba, na hii ni Mpenja TV. Asante na kwaheri sana ambao umenitazama tangu nimeanza mpaka hivi.